Kutabiria mwezi huu kabla hujaisha utapokea taarifa njema. Halafu mwambie jirani, kuna watu walishakaa hapa, wamekaa muda mrefu na bado wanakaa tena. Mwambie tena jirani, huyo jirani uliyekaa naye, mwambie jirani, ikiwezekana tukifika mbinguni tukae pamoja hivi hivi, halafu tukimaliza ibada usisahau kuleta sadaka ya nabii kwangu, maana nimekutabiria. Amen. Jacob, nakusubiria na kutafuta, tafadhali usinimalize kabisa. Wiki ijayo naanza semina hapo mbele hapo Msongwa, kwa hiyo nilinde ndugu yangu. Haleluya. Basi mimi ni ndugu yenu, nimekuwepo hapa toka Ijumaa. Tulikuwa na wakati mzuri sana wa ibada ya mkesha. Ninaamini ya kwamba ulibarikiwa na zaidi ya yote Mungu alikuhudumia. Tulitamani timu ile ya Praise and Worship ya kutoka Mbeya iwepo, lakini nilimwambia baba kwamba wale karibu wote ni wake za watu, especially wale wanawake, kasore kale kabinti kangu peke yake. Kwa hiyo tukashindwa kuwakamata wabaki, lakini ninaamini kwa sababu hapa ni nyumbani watakuja tena na tena. Baada ya kusema hayo, naomba ufunike macho yako, ukiweza inua mikono yako juu, twende tumwambie Mungu kwamba atuhudumie. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao tumepata neema mbele zako siku ya Jumapili ya leo. Asante kwa sababu umetupa uzima na afya kuwepo nyumbani mwako. Sasa tunakwenda kusikia maneno yako. Tunaomba ukatuhudumie sisi na wale ambao wanatufuata kupitia redio. Baba, ukakutane na kila mtu ambaye atasikia sauti hii kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, amina. Basi unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Mungu. Kipekee kabisa nikukaribishe wewe unayetusikiliza kupitia radio Tunduma FM, lakini pia kupitia YouTube. Mungu akubariki kwa kuwa na sisi. Tunathamini sana muda wako ambapo umeamua kufuatana na sisi. Na sisi tulioko hapa tunakupigia makofi namna hii. Haya ni makofi yetu ya kukukaribisha. Jamani, tunafuatwa na watu wengi. Akaunti yenu hiyo inafuatwa na watu wengi sana. Kwa hiyo tukiwasahau sio vizuri. Hili ni kanisa la The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, Tunduma Town Center, kwa mtumishi wa Mungu Bishop Asumile Lwesya, mtumishi wa Mungu wa baraka kabisa, aliyepakwa mafuta kwa ajili ya mji huu, ambaye akikutamkia neno hilo neno lazima litimie. Akikuwekea mikono lazima pepo watoke, lazima mizimu ikuachie. Na watoto wao ndio hawa wanamshangilia baba yao kwa namna ambavyo Mungu anamtumia kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Na mimi ninaitwa Happy Kamili, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Basi naomba tuende sasa moja kwa moja kwenye ujumbe wetu wa mchana wa leo. Kuna watu walisikia taarifa kutoka redioni, sio kama atakuwa amefika yule kijana ambaye aliombewa na mchungaji Ijumaa jioni na mke wake, sio kama wamekuja. Naona hakufanikiwa kufika, lakini alipewa namba ya mchungaji, ninaamini atawasiliana naye. Basi kwa neema ya Mungu ninatamani nishirikiane na wewe ujumbe huu. Kama unaandika, Andika mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Wala sio ujumbe mrefu, andika tu hivyo. Mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa neema ya Mungu nimepewa ujumbe huu na tutakuwa tukipita kwenye hayo maeneo kuhusu mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mtu mmoja anaweza akasema, sasa mateso si ndio kufa? Unajua mtu anaweza akateseka afu asife. Una habari eh? Na target ama lengo la Mungu lilikuwa ni Yesu apate mateso, afe alafu afufuke. Kwa hiyo kila kitu ambacho nimekizungumza hapo kina maana na kina sababu zake. Amina. Mchakato huu ndio ambao unafanya imani ya Kikristo. Tunapoitwa Wakristo ni kwa sababu mwanzilishi wetu wa imani ambaye ni Yesu Kristo alipitia mchakato huu. Alipitia mateso, akapitia kifo, alafu akafufuka siku ya tatu. Tunapozungumza Ukristo tunamaanisha ya kwamba Mwokozi wetu ambaye ni Yesu Kristo alipita kwenye maeneo haya ili aweze kukamilisha kazi ama wajibu ambao ulimleta hapa duniani. Ni wazi kabisa kwamba Yesu Kristo alizaliwa, na wakati anazaliwa alikuwa anajua kabisa kwamba atapitia mateso, kifo na kufufuka, alafu vitu hivi ndio vikamilishe ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, ili Ukristo wako uwe na maana, ili Ukristo wako uwe na matokeo, ni lazima ujue kwa nini Yesu aliteswa, kwa nini Yesu alikufa na kwa nini Yesu alifufuka. Ukijua sababu ya hivi vitu, umejipata katika maisha ya Kikristo. Kwa sababu Ukristo na hasa wokovu sio kuhama dini fulani kuja kwenye dini ya Kipentekoste ama Assemblies. Kuokoka ni zaidi ya kuhama dini yako ya zamani. Amina. Kuokoka ni zaidi ya kuzaliwa na wazazi waliookoka. Wokovu utaleta maana kwako pale ambapo utaelewa mchakato huu ambao nitauzungumza mchana wa leo. Kwenye maisha ya wokovu, kile kinachokupa thamani, kile kinachokufanya usaidike ni kweli unazozijua. Kile unachokijua ndicho kitakuletea utofauti katika maisha ya wokovu. Kama kuna mambo ambayo haujayajua bado, hayawezi kusaidia maisha yako ya wokovu. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema mtaifahamu kweli, alafu hiyo kweli itawaweka huru. Naweza kusema ufahamu ama swala la kujua ni miongoni mwa nguzo kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Asante anayesema amina. Swala la kufahamu ama swala la kujua ni miongoni mwa nguzo kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu kuna nguzo zinazofanya ufalme wa Mungu uwe imara, uwe thabiti, uwe na nguvu. Na miongoni mwa nguzo hizo ni pamoja na ufahamu. Tunajua kuna neno la Mungu, kuna damu ya Yesu Kristo, kuna jina la Yesu Kristo na nyingine nyingi, lakini pamoja na hayo swala la kujua ama swala la ufahamu. Kwa hiyo kama utayajua haya ama kama utapata ufahamu kwenye mchakato wa kufa, kuteswa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ni wazi kabisa kwamba Kuna mambo yataanza kubadilika kwenye maisha yako. Kwa nini Ukristo inafika mahali inakuwa kama dini nyingine? Kwa sababu kuna vitu fulani ama hauvijui ama ulipovijua ukavipuuza. Baada ya kuanza kuvipuuza, unaona matokeo yanakuwa ni maisha ya kawaida. Lakini nikwambie tu mwana wa Mungu kwamba Mungu hakutengeneza maisha ya Mkristo ama Mungu hakutengeneza ufalme wake uwe kitu cha kawaida. Naomba utege sikio unisikilize, mambo haya yatakusaidia. Yaani Mungu hakutengeneza ufalme wake duniani uwe kitu cha kawaida. Alitengeneza ufalme wake kupitia Yesu Kristo uwe ufalme wenye kuleta matokeo katika maisha ya watu. Amina. Kwa sababu hiyo sasa kuna vitu ukivielewa vitaanza kuleta utofauti kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninataka tuangalie kuna mambo ya kujifunza kwenye kufa, amini mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kuna mambo kadhaa ambayo mimi nimejifunza na ninaamini hata wewe ukijifunza yataweza kukusaidia. Amina. Wangapi wanaamini Yesu aliteswa? Wangapi wanaamini Yesu alikufa? Na wangapi wanaamini Yesu alifufuka siku ya tatu? Basi ninataka ujue ya kwamba wakati anakufa ilikuwa ni kwa sababu gani? Wakati anafufuka ilikuwa ni kwa sababu gani? Na kwa sababu hiyo maisha yako yataanza kutembea kwenye hizo faida ambazo tutaziona katika huu mchakato. Jambo la kwanza kabisa ambalo mimi nimejifunza kwenye mambo haya matatu ambayo nimeyazungumza kwamba Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Amina. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Kwenye mchakato huu nikagundua kwamba kumbe Mungu ni Mungu ambaye anawapatia wanadamu nafasi ya pili. Wakati mwanadamu alipoumbwa pale Edeni, akapewa utaratibu wa kuishi. Bahati mbaya siku moja alikosea, akatenda dhambi, dhambi ya kutokumtii Mungu. Na kutokumtii Mungu kukaleta adhabu kwenye maisha yake. Maana Mungu alimwambia Adam ya kwamba siku utakapokula matunda ya mti huu niliyokukataza, hakika utakufa. Siku ile ile baada ya Adamu kuanguka katika dhambi, kifo kiliingia. Kwa hiyo mwanadamu akatengwa mbali na uso wa Mungu, akatengwa mbali na neema ya Mungu, akatengwa mbali na ushirika wa Mungu. Toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, unaona ni wakati ambapo mwanadamu alikuwa mbali na Mungu. Mwanadamu anapambana kurudi kwenye ushirika na Mungu kwa namna mbalimbali ambazo Mungu amempatia, lakini ilishindikana kabisa. Lakini tunaona wakati ambapo Yesu Kristo anakuja kuzaliwa, anaishi maisha matakatifu, baadaye anapelekwa katika mateso kuanzia ile siku ya Ijumaa. Tunaona Mungu anaanza mchakato wa kumrudisha mwanadamu katika nafasi yake ya pili. Ni ujasiri wangu kukwambia Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mungu anampenda mwanadamu kiasi ambacho akaona hakuna sababu, hakuna namna mwanadamu apotee, lakini anarudi tena mara ya pili kumtafuta mwanadamu, kurudisha ushirika na mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake. Haleluya! Kwa hiyo kwenye jambo hili tunajifunza ya kwamba kumbe Mungu hapendi upotee. Biblia inasema hivyo, Mungu hapendi hata mmoja apotee, lakini kila mmoja afikirie toba. Haleluya! Kumbe Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Haijalishi ulikosea nini jana, lakini Mungu aliyekupa uhai leo Amekupa nafasi ya pili ya kutengeneza maisha yako. Wewe ambaye uko hai leo, usichukulie kwamba ni kitu cha kawaida. Kuna mtu amekufa, kama angelipewa nafasi angesema Mungu nirudishe duniani kwa nafasi nyingine nitengeneze mambo yangu. Lakini wewe unayenisikia hapa, tambua ya kwamba uhai ni nafasi ya pili. Sijui kama naongea na mtu anayeishi kwenye nafasi ya pili hapa. Mungu amekupa nafasi ya pili urekebishe mambo ambayo hayajakaa sawa. Nataka nikwambie, kama kuna mtu mwingine hapa, ikitokea leo amefariki dunia, kwa namna maisha yako yalivyo, utakutana na jehanamu, utakutana na hukumu ya milele. Kwa hiyo chukua nafasi hii ya kuwa hai, kwa sababu ni nafasi ya pili. Mungu amekupa nafasi nyingine ya kurekebisha maisha yako. Kama kuna watu haupatani nao, patana nao. Kama kuna mambo hayako sawa, yaweke sawa, ili ya kwamba uitumie sawasawa nafasi ya pili. Wapendwa, uhai ni zawadi. Uhai ni zawadi. Tumesikia watu wanamshukuru Mungu hapa. Mtumishi wa Mungu anasema alipata ajali. Mtumishi wa Mungu mwingine amesema alikutana na vibaka. Unajua, ni bora upoteze hela ila ubaki na uhai. Ninaamini huyu mtu alikuwa anamshukuru Mungu hapa kwa ajili ya uhai. Mtumishi wa Mungu Galezi amesema kuhusu gari. Ni bora upoteze gari lakini ubaki na uhai, kwa sababu gari inaweza ikaja nyingine, lakini nafasi ya kuishi uliopewa ni hii hii nafasi ya pili ambayo unapaswa kuitumia vilivyo. Haleluya! Jamani, hivi ndivyo ambavyo tunaishi. Hatuna maisha mengine kesho. Hivi ulivyokuja kanisani ndio tunaishi. Hivyo ulivyoamka asubuhi leo ndio tunaishi. Tunaendelea namna hiyo. Kwa hiyo usichukulie nafasi hii ya pili ya kuwa hai kwamba ni kitu cha kuchezea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uhai ni zawadi. Uhai ni upendeleo. Ukiona uko hai, maana yake Mungu amekupa nafasi nyingine ya kuzijenga na kuzifikia ndoto zako. Kwa hiyo usichukulie kawaida. Maandiko yanasema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa nini? Kwa sababu mbwa aliye hai anaweza akabweka hata wezi wakakimbia, lakini simba pamoja na uhodari wake, kama amekufa hana faida yoyote duniani. Kwa hiyo uhai sio kitu cha kukichezea. Ona uhai kama nafasi ya pili. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Ninaomba uitumie nafasi hii ya pili kwa nguvu na kwa maarifa, ili ya kwamba uweze kutimiza kile ambacho kimekufanya uwepo duniani. Sikia nikwambie, nafasi ya pili ni nafasi ya kurekebisha mambo. Sijui kama unanielewa. Unapopewa nafasi ya pili, maana yake ni nafasi ya kurekebisha makosa, nafasi ya kufuta makosa yaliyotokea ili uweze kutengeneza mema. Unapopewa nafasi ya pili, umepewa nafasi ya kuandika ukurasa mpya. Unafuta ukurasa wa kushindwa, unafuta ukurasa wa kufeli, unaanza kuandika ukurasa wa kuleta mafanikio na mema. Unaweza kumwambia Yesu asante kwa makofi yako kwa nafasi ya pili ambayo amekupatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, hata wale mashabiki wa mpira wale, wana Yanga na wana Simba, kama ikitokea Yanga amefungwa kipindi cha kwanza, mashabiki watainama chini, lakini wanasema bwana, mpira ni dakika 90. Wanachomaanisha ni kwamba kuna nafasi ya pili, kuna kipindi cha pili. Nataka nikwambie Mungu amekupa nafasi ya pili. Haleluya. Amekupa nafasi ya pili kuleta matokeo mazuri kwa ajili ya familia ya kwenu. Wale waliopita nafasi ya kwanza waliacha laana.
Nafasi ya pili ni ya kwako kusababisha baraka. Unamwambia Mungu, kuanzia mimi hii nafasi ya pili sitaitumia vibaya. Nitahakikisha maisha yangu yanaambatana na wewe ili kuwe na faida ya kuishi kipindi cha pili. Haleluya. Kwa unaona wana mchezo, wanaona hata kama nimeshindwa saa hii, lakini anajua kuna nafasi ya pili. Hata wewe uko nafasi ya pili. Haleluya. Usichukulie masiara nafasi ya pili. Na kama utaona hawa wachezaji wa mpira wakiingia uwanjani kipindi cha pili, utaona wanacheza kwa nguvu, kwa sababu wanajua kama wasipocheza vizuri kuna uwezekano wa kuondoka na sifuri. Na mimi ninataka nimwambie mtu mmoja hapa kwamba kipindi cha pili hiki cha maisha yako, kwa sababu usiseme kesho, hujui kesho kutakuwa na nini. Na kesho haijawahi kufika. Kuna mtu amewahi kuiona kesho? Maana leo ni kesho ya jana, si ndio? Hakuna siku kesho itafika. Siku unapofikia umeamka asubuhi, ni siku nyingine mpya, ni nafasi nyingine mpya. Itumie hiyo nafasi kuleta mgeuko kwenye maisha yako. Sema amina kubwa kabisa. Kwa tunaona kumbe kupitia mateso ya Yesu Kristo ilikuwa ni kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza cha laana ya Torati, Shetani anaendelea kutesa watu, Shetani anaendelea kunyanyasa watu, lakini Mungu anamwambia endelea tu, fanya unachokifanya, lakini kuna nafasi ya pili. Na ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili, kwa maana adui wa Adamu wa kwanza alikosea, lakini Adamu wa pili anakuja kurekebisha makosa. Na wakati anarekebisha makosa, ilikuwa ni kwa ajili yako. Nasema ilikuwa ni kwa ajili yako. Ndio maana maandiko yanasema yeye asiyekuwa na dhambi akafanyika dhambi kwa ajili yetu. Biblia inasema yeye ambaye alichukua laana zetu juu ya mti. Maana yake ni kwamba kipindi cha pili kilikuwa ni kipindi cha kuleta mabadiliko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo sasa usichukulie kawaida nafasi hii ya pili. Amina, amina wapendwa. Jambo la pili ambalo ninajifunza kupitia mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ni kwamba Mungu hazuiliwi na chochote alichokusudia kukifanya. Mungu hazuiliwi na chochote ambacho amekusudia kukifanya. Jambo lake lolote ambalo Mungu amelikusudia kwa mwanadamu lazima litimie. Sikia, wakati Yesu amekamatwa, akapigwa, akateswa, akawekwa msalabani, amesulubiwa, Shetani alikuwa amefungulia majeshi yake yote. Naomba unitazame nikuonyeshe hiki kitu. Wakati mateso ya Yesu yanaanza, Shetani alikuwa ameshajua kwamba huyu Yesu sio mtu wa kawaida. Ndio maana alimfuata kule mlimani wakati amefunga. Maana alikuwa na wasiwasi ni yeye ama sio yeye. Lakini kadri siku zinavyokwenda akatambua hakika huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni mwana wa Mungu. Unakumbuka walipomkuta kwenye ule mlima wa Mizeituni, alimuuliza akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Maana yake ni kwamba alikuwa hayuko na uhakika kama Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini alipoona maisha yake matakatifu ni tofauti na mitume wote aliwahi kuwaona na manabii wote aliowahi kuwasikia, akagundua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu.
Sio wa kawaida. Na kama ni mwana wa Mungu, yamkini ile ahadi ama lile agizo la kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa ndio yamefika majira yake. Kwa hiyo shetani akaanza kujipanga. Wakamkamata Yesu kwa kesi zisizokuwa na mashiko. Wengine wanasema huyu anamtukana Musa na Torati, huyu anajilinganisha na Mungu. Yalikuwa ni makosa mengi sana, lakini makosa yote hayakuwa na mashiko, ila kwa sababu ya ule mchakato shetani alikuwa nyuma yake kuhakikisha anammaliza Yesu Kristo. Sikia nikwambie, Biblia inasema shetani akamuingia Yuda. Si mnayajua hayo maandiko? Shetani aliingia ndani ya Yuda, ndio ikawa mahali pa kuanzia. Alafu akamsaliti Yesu, akijua sasa ninammaliza Yesu. Kumbe watu wanamuona Yuda, lakini ndani ya Yuda kuna shetani. Shetani anaweza akavaa mwili, hata kama ni wa mwanakwaya, hata kama ni mwana praise, hata kama ni wanabii. Kama mwili ukiwa luzi, shetani anaweza ikaingia akaanza kuutumia. Unaona sasa, wakati huu shetani alifungulia majeshi yake yote. Kipindi cha mateso ya Yesu, shetani alifungulia majeshi yake yote, ya angani yote, ya ardhini yote, ya kwenye maji yote, wapepo wakuu wa giza wote, majini, sijui visisina, sijui kinyavunyavu na wengine wengi. Shetani alikuwa ameshawapanga kwenye kikao akisema, tunakwenda kuhakikisha kile ambacho Jehova amekianzisha duniani hakitimii. Ninaamini kabisa aliwapa na semina. Ninaamini kabisa walikwenda retreat kuhakikisha wanamshinda Yesu. Lakini kama nilivyokuambia, chochote Mungu amekikusudia hakiwezagi kuzuiliwa. Hakiwezagi kuzuiliwa. Haleluya. Shetani alijua kitendo cha kumsulubisha Yesu, alafu Yesu afe. Unajua kufa kwa kifo alichokufa Yesu kilikuwa ni kifo cha aibu. Una habari eh? Ilikuwa ni kifo cha aibu. Usingeweza kumwambia mtu kwamba Mwokozi wangu mwenye nguvu ndio yule amesulubishwa msalabani. Ndio maana hata kina Petro alikataa, akasema mimi simjui mtu huyu. Kwa nini? Kuna aibu ilikuwa inamkabili Yesu. Kuna uharibifu ulikuwa unamkabili Yesu. Ndio maana mpaka wanafunzi wanaingiwa na mashaka, wanasema ni kweli ni Mwokozi wa ulimwengu ama tulipigwa, kulingana na mchakato uliokuwa umesukwa kwenye kambi ya shetani. Biblia inasema Yesu Kristo akasulubiwa na majeshi yote ya shetani yako pale. Naweza kujaribu kuangalia kwenye ulimwengu wa roho, Yesu akiwa msalabani, majeshi yote ya baharini, majeshi yote ya angani yamemzunguka, yanamzomea, yanamuonyesha hautaweza, yanamuonyesha hautafanikiwa. Lakini ndani ya Yesu Kristo alikuwa amejua kwamba tukianzishaga jambo lazima tulimalize. Nataka nimwambie mtu mmoja hapa, haijalishi unapitia matatizo gani, haijalishi unapitia shida gani, kama Mungu amekukusudia mema, mema yako yanakuja tu. Shetani ainue majeshi yake, shetani ainue wachawi, shetani ainue mazimu, lakini kile alichokusudia Mungu juu ya maisha ya mtu mmoja hapa lazima kitimie. Sijui kama ninaeleweka hapa na watu wa center, sijui wamekusemea maneno gani, sijui wamekwenda kwa waganga gani, lakini ujumbe wa mchana wa leo, jambo ambalo Mungu amelianzisha kwako lazima litimie. Nasema lazima litimie. Oh, piga kelele, sema amina.
Haleluya. Haijalishi kuna vitu vinaonekana ni vigumu, kuna vitu vinaonekana vinachelewa, lakini Biblia inasema hivi, mtumishi wa Mungu Ayubu anasema, najua ya kwamba unaweza kufanya mambo, unaweza kufanya mambo na makusudi yako hayawezi kuzuiliwa. Mungu wetu hazuiliwi. Nasema hivi, Mungu uliyemwamini hazuiliwi na mizimu, hazuiliwi na wachawi, hazuiliwi na uchumi wa Tanzania. Anasema lile nililolikusudia hakika yangu nitalitimiza. Hey, hebu angalia Isaya sura ya 14:24. Isaya sura ya 14 mstari wa 24. Biblia inasema hivi, Bwana Mungu ameapa akisema. Naona watu bado wanafungua fungua. Isaya 14:24. Bwana Mungu ameapa akisema hivi, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Sijui ni ujumbe wa nani mchana wa leo. Kile ambacho Mungu amekikusudia anasema lazima, lazima. Jamani, hakuna cha kumzuia. Nasema hakuna cha kumzuia. Taarifa ya daktari haimzuii Jehova. Taarifa ya historia yako haimzuii Jehova. Anasema maadamu amelikusudia jambo hilo lazima litatimia. Hey, Mungu amekuahidi mambo mengi. Haleluya. Amekuahidi uzima, amekuahidi afya, amekuahidi kukubariki. Anamwambia Ibrahimu, kukubariki hakika nitakubariki. Kama Mungu amesema, hakuna mwanadamu wa kupinga. Haleluya. Maana anasema nimeapa. Unajua, ogopa sana unaposikia Mungu anasema nimeapa. Na Mungu kwa sababu hana mkubwa zaidi yake, anaapa kwa ajili ya jina lake. Anasema hakika yangu. Sijui kama unanielewa. Mungu ameapa. Anaposema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona, inabaki hivyo hivyo maadamu amesema katika neno lake. Hakuna kitakachobadilisha kile ambacho Mungu alikisema. Pamoja na kwamba shetani aliona kwamba anammaliza Yesu, historia ya Yesu inakwisha, lakini akashangaa wakati akiwa msalabani, anafikiri Yesu ameharibu maisha yake. Akiwa msalabani, ghafla anashangaa giza linatokea saa 6 mpaka saa 9. Kila mtu anashangaa, anasema kuna kitu gani? Kuna nini kinaendelea? Kwa sababu shetani daima huwa anabugi step, huwaga anakosea, huwaga anachemka. Kuna matatizo amekuletea, anafikiri anakumaliza, kumbe ni sawa na kumpiga teke chura, kumwongezea mwendo. Hey, sijui kama mtu ananielewa hapa. Ndio maana maandiko yanasema kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Shetani kila wakati huwa hajui kwamba jaribu lako la kukosa mtoto linamwandaa rais anayekuja. Hajui kwamba anapozuia uchumi wako anakufanya usugue magoti na kuwa mwaminifu kutoa zaka na sadaka, kwa sababu wewe ni tajiri anayekuja kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Jamani, sijui kama natabiria watu humu ndani. Daima shetani hajawahi patia, kila wakati anachemkaga. Na mimi nataka nimtangazie, aliyekuletea huo ugonjwa hajaja kukumaliza, amekuja kukufanya uwe imara zaidi. Woo!
Fikiria amekutupia aibu, kumbe kuna utukufu hapo mbele. Sijui ni unabii wa nani huu jamaa. Ndio maana kama angejua nini kitatokea baada ya Yesu kushushwa msalabani halafu kuweka kaburini, asingethubutu. Nataka nikwambie, kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako. Shetani anafikiri historia yako imefutwa. Inawezekana hata wewe ukiangalia maisha yako unaona ni kama nimefika mwisho, lakini nina ujumbe kwenye ibada hii. Jamani, nina ujumbe kwa ajili ya mtu mmoja kwamba hiyo changamoto inakupeleka mbali zaidi. Hilo jaribu linakufanya uwe muombaji zaidi. Maana ni kawaida kwetu kukua kupitia changamoto. Changamoto inapokuja, tatizo linapokuja, mimi ndio fursa yangu ya kukua. Kwa sababu kwenye mchakato wa Mungu, wakati wa changamoto ndio wakati ambapo anataka kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu na hakuna cha kumzuia. Sema amina, sema amina, sema amina. Haleluya. Nikupe siri, usikubali changamoto yako ikakurudisha nyuma. Si kuna mtu amenielewa pale? Usikubali huo ugonjwa ukakurudisha kwa waganga wa kienyeji, lakini huo ugonjwa ukuongezee mifungo, ukuongezee ibada, ukuongezee ukaribu na Mungu. Baada ya kufanya hivyo, badala ya shetani kufikiri amepata, kumbe anapoteza, kwa sababu alishapoteza toka Golgota. Hata kwenye maisha yako ninaona anapoteza. Shetani hatapata chochote juu ya mtu yeyote anayesikia sauti hii. Kama unaamini sema amina. Mimi nimekataa. Changamoto inapokuja siruhusu inimalize, ila mimi nawaza nitaitafunaje, maana aliyemo ndani yangu, milima ikitokea, milima inakuwa tambarare. Ndio huyu ambaye ninakuletea habari zake, Yesu Kristo, ambaye mateso yaligeuka kuwa utukufu. Nataka nimwambie mtu mmoja, mateso yako yatakuwa utukufu kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Jambo lingine nimejifunza kwamba furaha ya waovu ni ya muda kitambo, kama maandiko yanavyosema. Unajua, wakati Yesu yuko msalabani, kuzimu ilifurahi, wakasema tumemaliza, atajua ajui, mimi ndio Lucifer niliyefukuzwa mbinguni, nikasema nitadili na nyinyi mpaka kieleweke. Inawezekana kabisa. Wakati ambapo Yesu yuko msalabani anateseka, kulikuwa na pati inaandaliwa kuzimu. Najaribu kuwaza tu, maana Lucifer amewahakikishia kwamba kazi tumemaliza. Unajua kuna wachawi wakikuangalia unavyoteseka na huo ugonjwa, wanahisi wamekumaliza. Kumbe chochote kinaweza kutokea wakati wowote kwa mtu aliye na Yesu. Sijui ni wewe ama ni mwingine. Hata mchana wa leo chochote kinaweza tokea. Nasema kinaweza tokea kwa mtu mmoja mwenye imani anayesema amina zaidi ya jirani yake. Huwa anasema hivi, cheza na watu wote, usicheze na mwenye Yesu. Hata kama hana doo, hata kama hana hela, hata kama hana chochote, kwa sababu nina Yesu ndani. Uwe mwangalifu, usinichukulie poa, kwa sababu chochote kinaweza tokea wakati wowote. Mtu mmoja aruke juu aseme amina. Hey, hiyo ndio jeuri yetu kwa kazi ya msalaba. Msalaba unabadilisha game. Si mtu ananielewa hapa? Msalaba ulibadilisha game. Wakati tumechoka, tumepigwa, tumepigika, shetani anajua ametusigina, lakini akaja jamaa mmoja anaitwa Yesu Kristo, Akabadilisha mchezo. Hata sasa usiogope chochote, mchezo ulishageuka. Sometimes naangaliaga mieleka, kuna kina Randy Orton, kuna kina Undertaker, kuna kina nani sijui, siku hizi nimewasahau kina John Cena, nimewasahau kwa sababu siku hizi sina muda sana. Lakini wakati naangalia mieleka, nilikuwa ninaangalia wakati fulani unakuta Randy Orton amepigwa, akijaribu kujitetea hivi, wanapiga. Mwingine anaruka kutoka juu anakuja anamwangukia anashika kichwa, damu zinatoka. Randy Orton anatembea. Unasema huyu mtu jamani, si anyooshe tu mikono. Na refa wakati mwingine akiwa pale chini, refa anampiga piga, anasema vipi, utaendelea au vipi? Akipiga piga tu ta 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 ta, maana yake apewe ushindi, si ndio jamani? Jamani akakataa. Mtu anakuja yule mwenza adui yake anapiga moja, mbili. Jamaa anainua mguu sha, kuonyesha kwamba amekataa kwamba hatashindwa. Yesu Kristo alikataa kushindwa kwa ajili yako ili ushinde. Kama alishinda, lazima ushinde. Sijui kama namtabiria mtu hapa. Kama Yesu alishinda mateso makali ya msalabani, changamoto yako sio kubwa, presha sio kubwa, kisukari sio kubwa, HIV sio kubwa, madeni sio kubwa. Aliyeshinda yuko ndani yako. Sema amina, sema amina. Unakuta mashabiki wa Randy Orton wameshika vichwa, wengine wanazabu, wanamshambulia huyu anayemshambulia Randy Orton, yani kumuonyesha hamna lolote. Wakati amepigwa, unaona sasa ameisha. Ghafla mchezo unabadilika. Ndio kilichofanyika Golgotha. Hey! Ndio kilichofanyika msalabani. Wakati shetani anaandaa pari, ameandaa na muziki ili wakacheze koma saba, ameandaa na masedi show, wamepanga meza. Kuna watu labda walipata ajali, nyama yao ndio imekuwa nyama ya sherehe kuzimu. Kuna watu damu yao ndio itatumika kama kinywaji kuzimu. Shughuli imeendelea, wanasema hii ngoma tushamaliza. Vipi huko? Mambo yanaendeleaje? Yako vizuri? Muziki uko poa? DJ amefika Wageni rasmi wageni waalikwa wamefika, wote wamefika. Wanaendelea kuandaa, hawajui. Daima shetani hajuaki. Unajua shetani hajui wewe ni nani. Yaani bahati mbaya hakujui wewe ni nani, na hata kaa akujue. Laiti angelijua wewe ni dude ambalo halitikiswi na mlima wowote. Haleluya. Halitikiswi na maneno yoyote, halitikiswi na umbea wowote. Umbea unapokuja unachukua umbea na chapati, umbea inakuwa supu na chapati unakunywa, halafu unakwenda center kumwabudu Jehova. Haleluya, haleluya. Sisi changamoto tunanyweaga chai, changamoto tunaliaga chips. Changamoto inakuwa nyama, nachukua na chipsi na kunywa na soda na sukumia. Halafu shetani anapofikiri ninaacha wokovu, anashangaa ndio naongeza mifungo, ndio naongeza ibada, ndio naongeza kuimba kwaya, ndio naongeza sadaka. Mtu mmoja aruke juu, sema mina, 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 mina. Wewe ulisikia wapi bwana? Wewe ulisikia wapi? Aliyemo ndani yangu ndiye aliyeshinda changamoto kubwa kuliko zote duniani. Huyo huyo yuko ndani yangu. Mtu mmoja akaimba akasema, kama Yesu anaishi, hata mimi nitaishi, nitaiona kesho. Ninatamani uwe wimbo wako mchana wa leo. Kama Yesu alishinda, hata wewe unashinda. Mwambie shetani, niangalie mara mbili. Mimi sio wa kushinda, mimi nimeandikiwa kushinda. Hey! Hey! Kumbe shetani Anapofikiri kwamba anakumaliza. Hivi si unakumbuka hata wakati wa Israeli, Mungu anamwambia Farao, waruhusu waende. Farao hataki. Anaambia haya, mara ya kwanza, pigo la kwanza, Farao utawaachia uachi? Haya, nimekataa. Sema haya, pigo la tano, utawaachia uachi? Akajifanya ngangari. Pigo la nane, unawaachia uachi? Anajifanya jeuri. Pigo la tisa lilipopita, Mungu akamwambia liko pigo moja bado. Mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo lilikuwa ni pigo moja tu ambalo shetani ilikuwa ni lazima aachie maisha yako. Nimejifunza kwamba tendo moja la Mungu, moja tu kwenye maisha ya mtu linaweza badilisha historia nzima. Mungu anaweza fanya jambo hili likabadilisha kizazi chako chote. Inua mkono nitamke kwa ajili yako. Ninakuombea Mungu afanye jambo moja tu, jambo moja tu litakalo kutoa kwenye mateso unayopitia. Nasema jambo moja tu litakaloondoa aibu ya uzao wako, ya familia yako. Kama unaamini sema amina kubwa. Yaani kipindi chote toka Mwanzo mpaka Malaki, Mungu anataka kutenda tendo hili. Hivi wewe unalichukulia poa? Keti kidogo. Hivi unachukulia poa? Ogopa mtu ambaye hafanyagi mambo mara kwa mara. Ogopa mtu ambaye haongeagi mara kwa mara. Maana akiongea dunia inasimama. Haleluya. Mungu alimwacha shetani acheze tu makida makida. Anasema wewe njoo tu. Mwanzo njoo tu. Isaya wewe njoo tu. Yeremia, Zaburi njoo tu. Sijui Mika wewe njoo tu. Obadia njoo tu. Ilipofika Malaki, chapter inaanza kufungwa sasa. Oh Yesu. Mimi nampenda Yesu. Jamani, mimi nampenda Yesu. Tendo moja la Mungu lilibadilisha kizazi na vizazi na vizazi. Tendo moja la Mungu lilifanya historia ya mwanadamu aliyeitwa mtumwa wa dhambi, baada ya kumpa Yesu maisha, hawi tena mtumwa, anakuwa mwana wa Mungu. Tendo moja tu, tendo moja tu liliondoa laana. Moja tu, moja tu lilifungua ukurasa mpya. Jamani, Mungu anaweza kukufungulia fursa moja tu, mlango mmoja tu. Unielewi wewe? Mlango mmoja tu, wala hahitaji iwe 10. Mmoja tu ambao waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Si Mungu akutendee kabla mwaka haujaisha. Nasema si Mungu akutendee kabla mwaka huu haujaisha. Mungu afanye jambo moja tu, jambo moja tu. Mtu mmoja akasema, Bwana Yesu, sema neno moja tu na roho yangu itapona. Alijua Mungu akiingilia kati once, mambo yanabadilikaga, mambo yanakuwaga sawa, aibu inaondokaga mara moja tu. Haleluya. Sikia, mtumishi mmoja wa Mungu, kwa faida ya wengine, hata kama nimewahi kusema hapa, alikuwa anaishi maisha magumu sana, magumu sana. Anahubiri vizuri, watu wanampenda, hao walioko jirani naye wanasema huyu ana huduma kubwa, huyu atakwenda mbali. Lakini wanaomfahamu ni watu wachache, hasa wa familia yake na watu wa kanisani kwake wachache tu. Siku moja, anaitwa TD Jakes. Siku moja wakati maisha yanaendelea kuwa mabaya, Yule mtu anasema ilifika mahali baba mkwe ndo alikuwa analipa kodi, analipa nyumba, analipa ada ya watoto. Aibu. Anasema alikuwa na suruali mbili, moja ya kushindia, moja ya kuendea kanisani, nayo imeisha hapa, imekuwa kama chekeche kiasi ambacho akivaa mtu anaona boxer ndani. Siku zinakwenda, siku moja akasikia tangazo ABN TV, kuna conference kubwa ya watumishi wa Mungu. Ndani yake akasikia kuhudhuria ile conference. Akamwambia mke wake, natamani kwenda lakini sina nauli. Mke wake akaenda kwa baba, akasema, baba nisaidie, nina shida. Hakumwambia mume wangu anataka kwenda conference. Alimwambia mume wangu nina shida mimi baba. Jamani, wanawake hawa wao wanatuficha nyinyi wa baba. Wanawake wao wanawafichiaga aibu. Ningekuwa Mbeya wanawake wangepiga makofi. Au sio nyie wanawake wa Tunduma? Akachukua pesa akampatia. Karuka na ndege mpaka ule mji mwingine. Anasema alipofika conference imeanza, siku ya kwanza, siku ya pili, anasema alikuwa anapenda kukaa mbele kama hapa. Conference nzuri, watu wanafundisha. Yule mtumishi wa Mungu TD Jakes, ikitokea mtumishi wa Mungu amezungumza point au ameachilia unabii, anasimama kwa sababu anajua kuna nguvu kwenye maneno yanayotoka kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu. Anasimama, anashangilia. Kumbe kile kitendo kinamfanya ajulikane bila yeye kujua. Yule mtumishi wa Mungu aliandaa conference. Wakati ilipoisha hiyo siku ya pili akamfuata. Akamwambia, nimebarikiwa sana na wewe, nimesikia tu kukupenda. Si Mungu akupe watu wa kukupenda. Akapata tu kibali. Akaambia, sasa ninaona ndani yako kuna kitu. Wewe sio wa kawaida. Akasema, sasa kesho wakati wa revival nitakupa kama dakika 30 hivi, utahubiri kabla ya muhusika kunini. Maana ni kama utakuwa unatengeneza njia. Dakika 30 tu. Akasema sawa. Mtumishi wa Mungu alienda kuomba. Anaomba, lakini sasa akiwaza nguo yake, ilibidi aazime koti kwa mtu, angalau lile koti liwe refu refu humu, lifiche aibu ya hapa kwenye mpododo hapa. Kweli akapewa ile koti, akasimama na Biblia yake chakavu imeishaisha. Alisimama TD Jakes. Ndani ya dakika 15 anga lilikuwa limechafuka. Wewe, watu wamesimama, watu wanapokea unabii wao, wenye kunena kwa lugha, watu wenye kuleta sadaka za kujiungamanisha na unabii. Yaani ilikuwa ni tafrani mpaka yule ambaye alitakiwa ahubiri akuhubiri tena. Walivyosema, endelea mtumishi wa Bwana, maana Roho ameshuka. Anasema toka wakati ule huduma yake ikatambulika Amerika yote. Kutoka pale alikuwa na mialiko isiyo na idadi. Nimekuambia jambo moja tu, fursa moja tu itakubadilishia maisha yako. Hey, nasimama kwenye ulimwengu wa roho, ninatangaza huo mlango ukufungukie kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo fursa ikufungukie katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, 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 amina. Tendo moja tu lilibadilisha historia yetu. Tendo moja linaloitwa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tendo moja. Haleluya. Sikia nimalize. Akiwa msalabani Yesu Kristo, wakati shetani anajua aibu itakuwa inamkabili, ameandaa sherehe kama nilivyosema, akashangaa pazia la hekalu linapasuka. Show baada ya show. Mimi nampenda Yesu nyie. Kwanza picha inaanza giza.
Pazia la hekalu linapasuka, lakini ukimwona Yesu kwa namna ya damu na nyama ameinama hivi chini, wanamchoma na mkuki, inatoka damu na maji. Wengine wanamwambia jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi, ila ametulia kimya. Kuna watu wanafikiri wewe ni mnyonge sana kwa sababu ya unachokipitia, hawajui kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Ameinama tu hivi chini. Biblia inasema baada ya hapo Yesu akainama kichwa chini, alafu akaitoa roho yake. Alipoitoa roho yake, ndio Biblia inasema likatokea tetemeko kubwa. Huku watu wanasikia tetemeko hekaluni, pazia linapasuka, makaburi yanaanza kutikiswa. Biblia inasema hivi, waliokuwa wamekufa katika imani ile ya Kiyahudi zamani wakafufuka. Tendo moja peke yake, tendo moja peke yake. Watu waliokufa toka wakati wa Adam mpaka Malaki wakatoka kwenye makaburi yao. Biblia inasema wakawatokea na ndugu yao. Maana yake Yesu amefanya jambo ambalo sio la kawaida duniani. Kwa nini wanasema waliwatokea ndugu yao? Maana yake waliwaona. Walipita wakamwambia tu hi, wewe njoo bwana. Anasema amana. Namna gani? Anasema kuna jamaa moja limefanya tukio moja tu likafufua mpaka waliokuwa wamekufa. Nataka nikwambie, kazi ya msalaba, kifo cha Yesu Kristo na nguvu ya kufufuka kwake bado inatenda kazi hata sasa. Si kama watu wa hapa center wananielewa. Nasema inatenda kazi hata sasa, inatenda kazi hata leo. Ukiamini mchana wa leo tutatamka nguvu ya ufufuo kwenye maisha yako. Kila kilichokufa kinaweza fufuka tena, kinaweza kuwa hai tena. Haleluya! Tendo moja tu la kifo, mateso na kufufuka kwa Yesu Kristo kumemfanya adui afyate mkia mpaka leo. Ndio maana tukisema kwa jina la Yesu Kristo, shetani hana namna, lazima aachie maisha yako. Hata mchana wa leo lazima aachie maisha yako. Simama juu kwa miguu yako. Nasema lazima aachie maisha yako. Sijui kama nina mashahidi wachache ndani ya nyumba hii kwamba lazima aachie maisha yako. Haijalishi amekushikilia kwa namna gani. Sikiliza, Mungu akifanyaga kazi, anafanyaga kazi endelevu. Kama yeye aliyevua wa milele, na kazi zake ni za milele. Na kazi zake ni za milele. Nasema na kazi zake ni za milele. Kama alitenda, unajua chochote ambacho Mungu amekitenda kwenye maandiko, umewahi kukisoma ama kukisikia kutoka kwenye Biblia, kiko kwenye ulimwengu wa roho, kinasubiri marudio. Hawanielewi watu hapa kabisa. Chochote ambacho Mungu amewahi kukifanya ambacho umesoma kwenye maandiko hakijawahi kupotea, kiko kwenye ulimwengu wa roho, kinasubiri kurudia tena. Sasa ni hiari yako wewe, utakubali kirudie kwenye maisha yako. Ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo, uko tayari ifufue maisha yako? Ile kazi njema ya msalabani, uko tayari itende kazi kwenye maisha yako? Hajawahi kumaliza kazi akafunga chapter. Kila alichokifanya bado kinaendelea hata sasa. Hey! Kama alivyofanya kwa kina Paulo, malango ya gereza yakafunguka. Hata sasa bado malango ya gereza kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako yanaweza kufunguka na kukuacha huru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuongoza kwa maombi kwa dakika chache, alafu baadaye nitaita mtu ambaye utataka tuweke mkono kwa ajili yako. Kuna vitu unaona haviendi sawa. Ndio maana tuko hapa wapendwa. Ndio maana tunakuja kanisani, kwa sababu kila tunapotokea kwenye uwepo wa Mungu, maana yake tunachochea ile nguvu ya msalaba, nguvu ya ufufuo iendelee kutenda kazi kwenye maisha yetu. Haleluya. Uko tayari sasa? Inua mkono wako wa kuume juu, funika macho. Sema, Baba yangu, Baba yangu, ninakushukuru kwa kazi yako njema ya msalaba, kumtoa Yesu Kristo Kwa ajili ya maisha yangu, ili mimi niwe salama. Mchana wa leo ninaipokea na kuikubali kazi ya msalaba kama ilivyo, msamaha wa dhambi kuachia. Ninapokea kazi ya msalaba, faida yoyote iliyotokana na mateso na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo iwe halisi kwenye maisha yangu. Najiungamanisha na kazi njema ya msalaba, najiungamanisha na uzima wangu na neema yangu na baraka zangu. Hebu tamka kwa dakika chache, tamka, tamka, omba. Ninatamani kuona watu wanaomba kama hawataomba tena.
Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai, Mungu uliye mkuu na mwenye nguvu zote.
Maombi kama haya sio maombi ya kuomba kistaarabu. Inua sauti yako, inua sauti yako, sema ninapokea, ninachukua kila faida ya mateso, ya kifo, ya kufufuka kwa Yesu Kristo iwe halisi kwenye maisha yangu. Napokea, napokea. Unachokitamka kinakuwa.
Napokea, napokea
Hata wewe unayetufuata kupitia radio, kupitia YouTube, omba maombi haya hapo ulipo.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, pokea,
Sema ninapokea, ninapokea. Sauti yako inaonyesha ujasiri wako. Ninatamani uinue sauti yako kama sauti ya radi. Tangazia mapepo, tangazia wachawi, tangazia waganga, tangazia majini.
pokea
Napokea faida ya mateso ya Yesu Kristo. Aliteswa nisiteswe, aliumizwa nisiumizwe, alipigwa nisipigwe. Napokea, napokea kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, la Yesu,
Dakika moja ya ziada. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Inawezekana.
kwa jina la pokea,
Leo ndio siku pekee ambayo Mungu alitaka utamke jambo ili afanye kitu kwenye maisha yako.
pokea, napokea, pokea,
Rabababarabashanda ikamakaparaboshata.
napokea katika jina, napokea katika jina la Yesu, napokea katika jina la Yesu,
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea uzima wangu, napokea afya yangu, ninapokea.
napokea katika jina la Yesu,
Nisikilize kwa dakika moja. Inua mkono wako wa kuume, sema kwa jina la Yesu, ninapokea uzima wangu, afya yangu, baraka yangu, utajiri wangu, mema yangu kupitia Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, ninapokea uzima wangu, afya yangu, baraka yangu, utajiri wangu kupitia Yesu Kristo, jina
Hebu omba ombi hili kwa dakika moja ya ziada.
aliye hai, jina la Yesu aliye hai.
Tamka kwa jina la Yesu,
Mungu mtakatifu, na kushukuru e Mungu wetu kwa jina lake Yesu, na sasa katika Yesu Kristo aliye
tamka kwa jina la Yesu. Unachokisema kinakuwa halisi. Kama unaumwa, sema pokea, napokea afya yangu, napokea afya yangu, napokea baraka zangu, napokea mema yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kupitia msalaba wa Yesu Kristo, kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo, napokea, napokea mema yangu, napokea kila faida inayotokana na mateso ya Yesu na kifo cha Yesu, kufufuka kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
pokea, napokea, napokea, na Yesu aliye hai, jina pokea la Yesu, napokea.
Amen. Mwisho kabisa, nataka niombe na mtu ambaye unasema swala langu hili linahitaji mafuta zaidi ya watumishi wa Mungu. Ndio maana kuna makuhani, ndio maana kuna wachungaji ambao wamepakwa mafuta tofauti na wewe, ili wakiweka mikono juu yako, kila changamoto, kila uharibifu uweze kukuachia. Unaona kabisa hii ishu yangu inahitaji madhabahu itamke neno kwa ajili yangu. Inawezekana swala lako liko kwenye madhabahu za kichawi, lakini wewe unaona kabisa hili linahitaji madhabahu ya kimungu. Tamke hili jambo kwa ajili yangu. Kuna mambo unaona kabisa yanakufuata, yanajirudia rudia. Hiyo ni picha, hiyo ni sign ikuonyeshe kwamba kuna matatizo yameamliwa na madhabahu za kuzimu. Usianyamazie kimya. Ndio maana tunayo madhabahu yetu hapa, madhabahu ya Mungu anayeabudiwa mahali hapa, ambapo ninaamini ukitoka hapa, kama kuna picha Ilipelekwa kwenye madhabahu za kichawi kusababisha shida kwenye maisha yako, lazima upate ukombozi wako. Kama kuna matamko ulitamkiwa na wajumbe wa kuzimu wakisema afe, afilisike, arudi nyuma, leo madhabahu itasema neno kwa ajili yako. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa maneno. Kama wao wamesema, na sisi kama watumishi wa Mungu tunasema kwa ajili yako. Ramashandarabahai.
Rika.
Sisi tukisema ni Yesu amesema juu ya maisha yako, maana ametufanya kuwa makuhani na wafalme. Tutakachoamrisha kitakuwa kwenye maisha yako. Inua mikono yako miwili juu. Likomokotaramashada likaramakaparabasheketereboria rabababababa zapatarabashaka. Ukiwa umeinua mikono yako, inua imani yako hivyo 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 hivyo. Ashababababababashata. Wakati ninaomba, Baba atakuwa anaweka mikono kwa ajili yako. Kama kaparabashata ikama kaparabashata.
Jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu aliye hai.
Pandisha tu imani yako, pandisha tu imani yako.
Jina la Yesu aliye hai.
Unaweza ukamwambia Mungu kitu, mwambie tu Baba, ingilia kati.
Jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu aliye hai.
Neno fupi tu, Mungu kwenye swala hili ingilia kati.
Jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka adui, toka adui, toka adui, toka adui, toka adui, toka adui, toka adui.
Fungua kinywa chako, mwambie Baba, ingilia kati, ingilia kati.
Toka adui, toka adui, toka adui, toka adui, toka adui.
Mwambie ingilia tu kati Baba, juu ya hiki ninachopitia.
Toka adui, toka adui, toka adui, toka adui. Na kuapisha kwa jina la Yesu.
Karabashanda likama kapababababababashata likama gababababababashanda likorababababababashata.
Na kuapisha kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kuapisha kwa jina la Yesu. Kuapisha kwa jina la Yesu.
Ninakomesha kila mateso kwa jina la Yesu.
Kuapisha kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Na kupiga katika jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu.
Kila mateso yaliyotumwa kwenye maisha yako
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Toka ndani ya huyu. Toka ndani ya huyu.
leo yanakomeshwa, leo yanakomeshwa kwa jina la Yesu.
Toka ndani ya huyu. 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 Toka ndani ya huyu.
Nakomesha kila majini, mapepo, uchawi, toka.
Toka ndani ya huyu. Toka ndani ya huyu. Na kuapisha katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu.
Lazima ufunguke leo, lazima ufunguke leo.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Nakomesha.
Jina la Yesu.
Bwana ukomesha vita, Bwana ukomesha vita.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Nakomesha kwa jina la Yesu Kristo kila mateso kwenye maisha yako, komesha.
Jina la Yesu mwekeni chini. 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 Jina la Yesu. Jina lake Yesu. Kila kazi adui.
Jiachilie tu mbele za Bwana.
Toka adui ibilisi.
Kila kilichotumwa kukufunga leo kinakutana uso kwa uso na nguvu ya msalaba na nguvu ya ufufuo.
Jina la Yesu aliye hai. Hama katika jina la Yesu. Hama katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Achia maisha
Achia ndani ya huyu. Achia ndani ya huyu.
kwa jina la Yesu.
Achia katika jina la Yesu aliye hai. Achia katika jina la Yesu aliye hai.
Achia maisha, achia maisha kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Achia maisha yake, achia maisha yake leo.
Na kupiga katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hama katika jina la Yesu aliye hai. Toka adui. Toka adui, toka adui, toka adui, toka adui katika jina la Yesu aliye hai.
Natangaza funguliwa
Katika jina la Yesu aliye hai.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka adui, toka adui katika jina la Yesu aliye hai. Hama katika jina la Yesu.
Bwana anaingilia kati kesi yako, kila vita kwenye maisha yako Bwana anaingilia kati kwa jina la Yesu.
Napiga katika jina la Yesu aliye hai. Napiga katika jina la Yesu aliye hai. Toka adui, toka adui, toka adui, toka adui, toka katika jina la Yesu, pata uzima.
Nakomesha kila mateso, kila mikosi, kila matamko ya giza nayakomesha kwa jina la Yesu.
Toka katika jina la Yesu. Hama katika jina la Yesu. Hama katika jina la Yesu. Hama katika jina la Yesu. Toka adui kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninakomesha kila umateka kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Toka katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Wahudumu mwege jirani, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Shikeni miguuni, wengine washike miguu
Jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu aliye hai. Toka katika jina la Yesu aliye hai. Toka katika jina la Yesu aliye hai.
kwa jina la Yesu.
Toka kila namna ya mateso katika jina la Yesu.
Kila nguvu ya mateso toeka, achia, toeka, achia kwa jina la Yesu.
Na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Achia.
Toka, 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 achia kila uchawi, kila uchawi kwenye maisha yako, sogea mbele.
Achia. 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 Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kila matamko ya kichawi yanafutwa leo kwa jina la Yesu, yanafutwa leo kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Funguliwe,
Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
funguliwe
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu. Toka kila vifungo, vifungo vya adui, vifungo vya shetani.
kila nguvu
Toka kwenye tumbo hili. Toka kwenye tumbo hili.
ya kutumwa,
Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
toka.
Hama katika jina la Yesu.
Wahudumu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hama katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Sogea. Toka katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu aliye hai. Kila vifungo vya adui toka kwa jina la Yesu.
Toka. Toka kwa jina la Yesu.
Naachilia uzima, naachilia nguvu ya uzima katika jina la Yesu.
Haya, mwache. Achia maisha yake.
Haya, ondoka.
Achia tumbo lake.
Toka shetani, toka shetani, toka pepo, toka roho ya kuzimu, hama katika jina la Yesu, hama katika jina la Yesu, hama katika jina la Yesu, hama katika jina la Yesu.
Achia maisha yake. Achia tumbo lake. Achia hatima yake. Toka kwa jina la Yesu.
Toka adui, toka vifungo vya adui, toka katika jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, hama kwa jina la Yesu, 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 hama kwa jina la Yesu.
Haya, mwache. Mwache kuanzia sasa. Mwache, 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 mwache. Mwache kwa jina la Yesu. Ninakuapisha. Ninakupiga kwa moto. Pigwa kwa moto.
Napiga kwa jina la Yesu, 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 napiga kwa jina la Yesu.
Pigwa kwa moto. Pigwa kwa moto. Achia.
Anza kuondoka, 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 anza kuondoka.
Leta. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hama, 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 hama. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Funguliwa.
Hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mlete hapo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu, achia. Achia ndani ya huyu. Achia ndani ya huyu. Achia ndani ya huyu. Achia ndani ya huyu. Achia ndani ya huyu.
Toka mwache.
Achia ndani ya huyu. Achia ndani ya huyu.
Toka mwache.
Kwa jina la Yesu.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na kutumia moto.
Hatoka. Toka kwa jina la Yesu.
Na kutumia moto.
Toka kwa jina la Yesu.
Na kutumia moto.
Toka kwa jina la Yesu.
Mwache, mwache, mwache.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Vifungo vinavunjwa leo.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Vinavunjwa leo.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu vinavunjwa.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu vinavunjwa.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu vinavunjwa.
Kila vifungo toka kwa jina la Yesu.
Vifungo vinavunjwa leo.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Vinavunjwa.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Kila vifungo kwa jina la Yesu.
Toka. Mwache.
Toka kwa jina la Yesu.
Funguka.
Hama kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu.
Funguka. Funguka.
Hama. Toka.
Elekeni hapo.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Hama adui.
Bwana ingilie kati.
Hama adui. Hama adui. Hama adui.
Bwana ingilie kati.
Hama adui. Hama adui. Hama adui.
Bwana ingilie kati.
Hama adui. Hama adui.
Bwana ingilie kati.
Hama adui. Hama adui. Hama adui.
Kesi yako aingilie kati.
Hama adui. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.